Zimekuwa nyingi. Unashukuru Mungu hadi.
Asante, asante.
Uongo.
Ndio.
Kwa majina naitwa Moses Mpunga, ni afisa habari wa Dodoma Jiji Football Club, timu inayomilikiwa na halmashauri ya jiji kutokea jijini Dodoma, Tanzania, katikati ya taifa la Tanzania. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club popote pale walipo kwa sapoti yao, kwa nguvu zao, kwa hali na mali wamekuwa wakitusapoti sana. Wakati tunaanza mzunguko wa pili wa ligi tulijiwekea malengo madogo. Tulikuwa tuna mechi tatu mfululizo nyumbani. Tukasema hizi mechi tatu mfululizo nyumbani ni lazima tuchukue pointi 9 nyumbani. Tulikuwa na mechi dhidi ya JKT Tanzania, tulikuwa na mechi dhidi ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania. Tuliweza kuchukua pointi 7, pointi 3 tukizichukua dhidi ya Polisi, pointi 3 tukizichukua dhidi ya JKT na pointi 3 dhidi ya Coastal Union na pointi 1 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tu tuna kila sababu ya kuwashukuru mashabiki wetu kwa sapoti yao, kwa kujitokeza uwanjani, lakini pia kwa kutupa moyo, kwa kutupa sapoti. Wengine wamekuwa wakitupongeza kwenye mitandao ya kijamii, wengine wamekuwa wakipiga simu kwa management, wengine wamekuwa wakifika kwenye camp ya wachezaji na kuwatia moyo na hamasa. Kwa hiyo hilo la kwanza tunawashukuru sana mashabiki wa Dodoma Jiji. Ni miongoni mwa klabu chache zenye mashabiki asilia, wale mashabiki wanaoipenda club na mapenzi bora ya soka. Lakini jambo la pili ni maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Kipigwe FC, mchezo wa Azam Federation Cup, kombe la shirikisho, ambapo tutacheza na Kipigwe FC siku ya tarehe 28, siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Tunamshukuru Mungu hatuna majeruhi mpaka sasa. Tulikuwa na majeruhi mmoja, Rajabu Mgalula, ambaye amekwisha anza mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwalimu kama atahitaji huduma yake siku ya Jumapili anaweza akamchezesha dhidi ya Kipigwe FC. Timu inafanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo. Kipigwe FC ni timu nzuri. Benchi la ufundi la Dodoma Jiji FC limekuwa na tabia ya kufanya monitoring ya timu ambayo tunakutana nayo katika mchezo wetu unaofuata ili kujua ni timu ya aina gani, wanatumia mbinu gani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo waliisoma Kipigwe FC na walikiri kwamba Kipigwe FC ni miongoni mwa klabu nzuri, ni miongoni mwa timu nzuri, ni miongoni mwa timu bora, ndio maana pia inashiriki michuano hii ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo hatutaingia kwenda kujaribu au hatutaingia kwenda kuwadharau au kwenda ku underestimate wenzetu. Hapana, tutaingia kwenda kushiriki kwa nguvu moja, kwenda kushiriki kwa nguvu zote, kwenda kushiriki ili tuweze kuwapa raha mashabiki wetu mpaka wapate ugonjwa wa kisukari, kwa sababu raha zikizidi sana unapata ugonjwa wa kisukari, utamu ukizidi sana unapata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunataka tuwape raha mashabiki wetu mpaka wapate ugonjwa wa kisukari. Umeona bwana. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tuko tayari kuwakabili Kipigwe FC. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu wa Dodoma Jiji FC, hata kama wewe sio shabiki wa Dodoma Jiji FC lakini pia ni shabiki wa soka, tunawaomba tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili saa 10 kamili Jamhuri Stadium Machinjioni kuja kumchinja. Wanaitwa Kipigwe FC na tunakwenda kuwapiga kweli. Tutawapiga goli za kutosha. Mchezo uliopita dhidi ya Hollywood FC kwenye FA tuliwafunga goli 5 pale pale Machinjioni. Kwa hiyo hata hawa Kipigwe kutokana na jina lao, nadhani jina ndilo ambalo litakwenda kuwaponza. Kipigwe FC tunakwenda kuwapiga zaidi ya goli 5. Na nawahakikishia hapa mashabiki, njooni kwa wingi. Ikiwezekana mje na makapu ya magoli ili muwasaidie pia ndugu zetu wa Kipigwe kuweza kuyabeba hayo magoli. Matarajio yetu kuelekea kombe la FA ni miongoni mwa matarajio yetu katika ligi hii ya Azam Federation Cup au FA ni kuchukua kombe la FA. Yes, tunaweza kuchukua kombe la FA. Tumejipanga. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia wakitazama Dodoma Jiji Football Club, naweza nikasema ni miongoni mwa vilabu vichache vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara ambavyo vinacheza soka zuri, soka linaloonekana, soka kwenye pitch. Yani unajua, unaona mpira unatoka hapa unakwenda pale, unatoka hivyo, yani soka lenye mipango, soka La kisasa, modern football inapatikana Dodoma Jiji Football Club. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiangalia tunavyocheza, ukiangalia tulivyojipanga, unaweza kusadiki maneno yangu kwamba tunao uwezo wa kuchukua FA Cup. Yes, tunaweza kuchukua FA Cup. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wetu, niwahakikishie mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, sijaona timu yoyote ya kuweza kuizuia Dodoma Jiji Football Club kuingia fainali za FA na kuchukua kombe hilo la FA Cup. Kwa hiyo ukiniuliza matarajio yetu kwenye FA Cup ni kuchukua kombe la FA ili tuweze kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kuna mwandishi aliniuliza kuhusiana na swala zima tumejipangaje kuongeza hamasa au kuongeza mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club. Tumejipanga, cha kwanza kabisa tumejipanga kutembelea kwenye vyuo mbalimbali. Dodoma Jiji ni miongoni mwa majiji yenye vyuo vingi. Tumebarikiwa vyuo vya kutosha, tuna UDOM, tuna CBE, tuna Mipango, tuna St John's na vyuo vingine vingi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tumejipanga kwenda vyuoni kuzungumza na serikali za wanafunzi pamoja na uongozi wa vyuo hivyo, tuweze kufungua matawi ya kudumu, matawi ya nguvu, matawi ambayo yatazaa mashabiki ambao watatusaidia au wataongeza hamasa katika klabu yetu Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo miongoni mwa mipangilio yetu ni kuhakikisha ndani ya mwaka huu, ndani ya msimu huu wa kwanza, tuwe tumefungua matawi ya kutosha ya Dodoma Jiji Football Club, tupate mashabiki wa nguvu, mashabiki kindakindaki, mashabiki lialia wa Dodoma Jiji Football Club. Tunao mashabiki lialia, tunao mashabiki kindakindaki, lakini tunataka tuongeze mashabiki, tuwe na mashabiki wengi lialia. Unajua timu ikiwa na mashabiki wengi, timu inakuwa ina nguvu. Timu yoyote yenye nguvu ukiangalia nyuma, ina mashabiki pia wenye nguvu. Kwa hiyo tunataka tuongeze mashabiki, tupate mashabiki wenye nguvu. Kwa hiyo vyuo hivyo nilivyovitaja na vingine ambavyo sijavitaja vijiandae kupokea ugeni wetu kuja kwa ajili ya kuwapa ABC jinsi gani wanaweza kuanzisha matawi, kwa sababu tumesikia wengi walikuwa wanataka kuanzisha matawi lakini hawajui wapi waanzie. Kwa hiyo tumewasikia, tutawafikia na tutawasaidia kufungua hayo matawi ili mwisho wa siku Dodoma Jiji iwe na fan base ya kutosha. La mwisho kabisa niwakaribishe mashabiki wa Dodoma Jiji, niwakaribishe mashabiki wa soka siku ya tarehe 28 Jumapili, kuanzia saa 10 kamili machinjioni Jamhuri Stadium. Waje pale waone tunavyowabebesha zigo la magoli Kipigwe FC. Tumejipanga. Na baada ya hapo tutakuwa na michezo miwili ya away, mchezo dhidi ya JKT Ruvu, lakini pia mchezo dhidi ya Mbeya City. Baada ya hapo tutarejea tena hapa nyumbani kuja kuendelea kuwakamua. Lakini pia tumejipanga. Baada ya mchezo huo wa Kipigwe tutakuwa na baada ya mchezo huo wa Kipigwe tutatoka, tutakuwa na mechi mbili za away, mchezo dhidi ya JKT Ruvu ambao mchezo uliopita tuliwafunga hapa nyumbani goli 1, lakini pia tutakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya. Kwa hiyo niendelee kuomba mashabiki kusafiri. Kwa hiyo niendelee kuomba mashabiki, niendelee kuwasihi mashabiki kujipanga kwa ajili ya kusafiri na timu katika michezo hiyo. Niwashukuru sana.